Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Mimi naitwa Wallace Mkande, meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Mara. Mtakumbuka mwaka jana mwezi Machi tuliwaita wakati wa kugawa kutoa misaada ya bidhaa ambazo tulizikamata kwa magendo kwa taasisi ambazo zina uhitaji mkubwa, taasisi za kijamii. Sasa baada ya kutoa ile misaada, kuna bidhaa ambazo zimeonekana hazifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo tukio linaloendelea leo ni kuteketeza zile bidhaa ambazo zimeonekana kwamba hazifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa nini tumechelewa mpaka tangu mwaka jana mpaka sasa hizi? Kwa sababu uteketezaji wa bidhaa hizi unahitaji mamlaka mbalimbali zihusike. Kwa hiyo kuna wenzetu wa TBS inabidi wahusike, kuna watu wa idara ya kilimo inabidi wahusike, kuna watu wa idara ya uvuvi na taasisi nyingine za serikali. Kwa hiyo uteketezaji unahitaji vibali kutoka taasisi zote hizo. Kwa hiyo hatimaye tumepata kibali kutoka taasisi zote hizo, na leo ndio tunateketeza hizi bidhaa ambazo zimeonekana hazifai kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Sasa bidhaa ambazo zinateketezwa sasa hivi kwa moto ni nyavu za uvuvi. Nakumbuka tuko kwenye eneo la Ziwa Victoria ambapo wavuvi wengi wapo katika maeneo haya, na baadhi ya nyavu ambazo wanatumia zimeonekana si halali. Kwa hiyo wenzetu wa idara ya uvuvi wamezithibitisha kwamba hii si halali na zinapaswa kuchomwa moto. Mengine ni madawa ya binadamu ambayo imekuwa imported kwa njia za magendo, kwa njia za panya, yameonekana pia hayafai kwa ajili ya matumizi ya binadamu, inabidi yateketezwe. Mengine ni mahindi, chakula kabisa mahindi, lakini kwa kuwa imekaa muda mrefu pia imeonekana tena hayafai tena kwa ajili ya matumizi ya binadamu, inabidi yateketezwe. Tuko na mifuko ya plastiki, mnakumbuka mifuko ya plastiki, serikali ilipiga marufuku mifuko ya plastiki. Kwa hiyo shehena ile ya mifuko ya plastiki ambayo imepigwa marufuku pia inabidi iteketezwe. Tunayo pia hii mifuko mbadala ambayo imeingia sasa hivi, lakini kuna wenzetu ambao wameingiza hii mifuko ambayo haina viwango. Kwa hiyo wenzetu wa TBS wamethibitisha kwamba mifuko hii haina viwango, haipaswi kuingia mtaani kwa ajili ya matumizi. Na tunazo mifuko ya simenti na chumvi. Kwa hiyo kwa ujumla bidhaa hizi zote zina thamani ya milioni 292 na 367,000. Nimesema kwamba mamlaka zote TRA ndio waliokamata hizi bidhaa, na hatuwezi kuteketeza sisi mpaka taasisi zinazohusika TMJ au TBS na wote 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 wanaohusika na uthibitishaji wa ubora wa bidhaa wathibitishe. Kwa hiyo tuna kibali cha taasisi zote, ndio maana tunateketeza, na wao wataalamu wa taasisi hizo pia tunao kwenye timu hii hapa. Kila siku tunatoa wito, na leo tena turudie ama nirudie kutoa wito. Viongozi wa serikali wanatoa maelekezo namna bora ya kutumia mpaka wetu wa Sirari, lakini wananchi bado wanatumia bodaboda kuingiza bidhaa isivyo halali, wanatumia mpaka huu kuingiza bidhaa ambazo hazina viwango, kuingiza bidhaa ambazo zitaleta madhara kwa watu wetu, kwa ndugu zetu. Sasa mazingira namna hiyo hayatufai kwa kweli. Sasa tutoe wito kwa wenzetu ambao wana jitihada sana za kuingiza bidhaa kutoka nje, nchi jirani. Ni vyema kabisa kuingiza bidhaa kutoka nje, lakini basi angalau ziwe na taratibu, zifuate viwango. Kuna wataalamu hapa katika mpaka wa Sirari ambao wana utaalamu wote wa kuthibitisha kwamba bidhaa hii inastahili kuingia nchini. Na wale ambao wanafanya taratibu hizo, basi wapo wenzetu ambao wengine wana taarifa hizo, watupe taarifa ili serikali iendelee kuchukua hatua.
Mimi naitwa Frederick Raphael Linga, mkuu wa idara ya usafishaji na mazingira manispaa ya Musoma. Tumechagua eneo hili kwa sababu eneo letu ni kubwa, lina ekari kama 152, na tumelichagua eneo hili kwa sababu lipo mbali na makazi ya watu, na hata baada ya kuteketeza hizi bidhaa, yale majivu yaliyobaki tutachimba shimo kubwa, tutafukia. Kwa hiyo kutakuwa na Hali ya kiusalama kwa binadamu.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.